Siku moja baada ya Tanasha Donna Oketch kuwasili nchini Tanzania na picha mnato na picha za video zikimuonesha akiwa nyumbani kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kila mmoja amekuwa na maoni tofauti, na kuna wengine ambao wameenda mbali zaidi hadi kufikia kutoa maoni yao ya kusema kwamba hawa wawili ni rasmi watakuwa tayari wamerudiana katika mahusiano ya kimapenzi baada ya video baadhi yao kushoot na kuonekana pia kwenye ile pre-part kuelekea Tumewasha na Tigo katika mwaka 2021 katika jiji la Dar es Salaam. Yes, imekuwa ni kawaida pia kwa Wasafi Media kwenda kuwasha kwenye frequency katika mikoa yote ambao wao wamekuwa wanatembelea. Sio kawaida katika siku za hivi karibuni kwa mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi, tukio kubwa la burudani kujitokeza afu na yeye kuweza kushindwa kutoa maoni yake. So acha nikupitisha pia kwa uchache katika sehemu ya kile ambacho amekichapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, akionekana tunaye kutoa maoni yake kuhusiana na ili tukio ambalo linaonekana kuwa ni kubwa la Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, bila kumsahau Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Mange Kimambi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram anasema, kwa wanaume wengine, don't try this kama una hela, it is won't work, haiwezi kafanya kazi, usijaribu hii kama hauna fedha, sabuni ya roho. Du, ila Dai ana raha jamani, yaani wanawake zake wana kazi ya kupishana airport, kupandisha watoto mandege car. Jamani, kizee mwenzangu wa Souls, hebu grow up. Hivi huoni kama ni aibu kujiingiza kwa hizi drama? Bora hawa akina Tanasha watasingizia umri unasumbua. Wewe kizee mwenzangu na kisingizio gani? Tanasha mi namuelewa, anatafuta maisha na kuboost career yake. Yule wa South Africa anaedai pengine tajiri, why anafanya huu ujinga? So baadaye Bitu Kinao will go back there and stay in the same house again. Jamani, kwani yadai na dhahabu ama mnajua sielewi? Ya keke moja kuchekelea Mange Kimambi. Kwanza why mnapandisha watoto mandege? Why yeye ndo asiende kuona watoto au atume mamake abebe watoto waende da? Why wewe mwanamke mpaka ujipeleke na wewe ukajichoreshe kama Zari alivyo kuwa anafatana na Diamond mpaka mpirani? What was the for? Yeah? Kama sio kujichoresha, na ndio mwanaume anazidi kukudharau, anakuona cheap. Alafu ukiangalia picha alizoposti Zari na alizoposti Dai za siku ile mpirani, yeah, unaona kabisa nani anashoboka na nani hana time. Guys, this is not a co-parenting. Wanachofanya wanawake wa Diamond ni pure stupidity. Mimi nina co-parent na ex-husband wangu, ila hadi leo hii sijui ndani kwake panafanana vipi. Nikipeleka watoto anasema ni anatoka nje anawachukua, hata kwenye gari sishuki na yeye akiwa drop hivyo hivyo, ananitumia message, nashuka chini nabeba wanangu bomba naondoka zangu. Siku moja alisema yuko bafuni niingie nao ndani niwaache sebuleni. We mbona nilimsubiria akamaliza kuoga, siingii kwake. Mange anaendelea kuandika anasema niingie forward. Hawa wanawake wa Diamond wote bado wanaonekana kama kumpenda, ndio maana wanajichoresha in the name of cooperating. Akeke moja kuziba macho kama anachekelea na kusikilizia hivi. Anyways, Diamond na Tanasha wanapendezana, warudiane tulo. Si yule kizee mwenzangu alikuwa anaonekana kama shangazi yake, ila navyomjua Bitu Kinao huko aliko, roho inamuuma kufa, harudi tena Dar es Salaam, haendi ng'o, sio kwa aibu hii. Mwenzi anapetiwa in a public, ye hata hug ilikuwa ngumu kupewa. Alijua pale atakuwa anafikia yeye na wanaye tu, yani yule sijui lini atakuja kumjua Diamond Platnumz katika mazingira kama yale. So huo ni ujumbe wa Mange Kimambi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, akitoa maoni yake pia naye baada ya a short video clip na video zote kuonekana zikimuonesha Tanasha Donna Oketch naye amempeleka Naseeb Junior katika familia ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Yes, sasa watu wanaweza kuwa wanasema kwa nini Mange anawezekana kama akawa anamuonea hivi Zari the Boss Lady, kwa sababu alijua Diamond atamuita na Tanasha. Yes, alikuja kuwa yeye ndio mfano kuwa hakuwa na mwingine kama yeye. Inawezekana kweli kabisa, lakini wanasema tofauti ya Zari na Tanasha ni kama Tanasha anashikwa in public, wanatoka kama kapo, yani huko lazima anauma mwili mzima, inawezekana kwa maana ya Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Sasa wengine wanasema wanawake wengi wakipata chance ya kurudia kwa ex husband wao.
Watamrudia tu. Well, all know you have no recovery from the divorce. Jaribu hata kutengeneza mazingira fulani. Watu wengine wanasema inawezekana pia namna ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukawa unatengeneza mazingira kuweza kuishi na mtu wako au mwanamume wako ambao unakuwa umeingia naye. Watu kwenye comment wanasema Mange ni kama ana co-parenting na ex-husband wake, ndani kwake upajui kweli, yani panafananaje? Sababu hana pesa. Jifunze kutofautisha, sio mpaka ufundishwe. Achana na maisha ya watu, utazidi kukonda dia. Sasa Zari anasema, of course Mange anasema ex wangu sio tajiri, ila bila yeye ningekuwa nabeba boxi saa hizi, yani nimetulia tuli nalea watoto kwa raha bila stress, sababu baba mtu yupo vizuri. Anasema ni vile tu I'm completely over my ex katika kila ambacho kinaonekana. Turejee kwenye hoja ya Mange aliyoizungumza kuhusiana na mama kwenda kuwachukua watoto. Sasa Zari yeye atashuka chini kidogo kutoka wapi? Si lazima apande ndege ama unataka afikishe watoto airport asikanyage chini awarushe kutoka juu ya ndege? Jamani Mange, sasa lazima apande ndege. Maana yake hapa Diamond si aliwahi kusema kwenye interview kuwa alitaka kumtuma mama yake aende akawachukue watoto, mama mtu akasema na yeye lazima aende, yani aje. So Diamond akasema ikabidi amkatalie, sababu alitaka watoto tu, sio na mama mtu, sababu alikuwa na Tanasha. Wewe mwanaume alishaongea maneno kama hayo kwa redio kuwa hataki mama mtu uende Dar es Salaam, ila bado wewe mwenyewe unajipandisha mindege unaenda, lazima mwanaume akudharau katika mazingira kama ambayo yanaonekana this time yakimhusisha Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz kwenye mazingira ambayo yanapigiwa mstari kwamba unaendelea kutizama kupitia hapa kwenye YouTube. Connection point ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz kurudiana inaanzia kwanza baada ya wazazi hawa kukutana tu tayari wamefoliana, yani tena kwenye Instagram Tanasha amemfollow Diamond Platnumz na Diamond Platnumz amemfollow Tanasha Donna Oketch, lakini kama Diamond amevunja ule utaratibu wake ule, yani yes, amevunja utaratibu ule wake, yani lile wanasema utamaduni wake wa kwamba yeye always huwa hafollow ma ex wake, yani katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzika hapa kwa namna moja ama nyingine, kwamba unaendelea kutizama kwa sasa hivi. Yeah. Kwa iko hivyo kwa ambao unaendelea kutizama na kufuatilia kwa sasa katika mazingira ambayo yanaendelea kufuatiliwa na Zari amemunfollow Mama Dangote by the way. Yes, Mama Dangote pia mwenyewe hajamfollow Zari the Boss Lady katika kile ambacho kinaonekana hapa kuwepo. Yeah, baada ya tukio hili kuweza kujitokeza kwa namna moja ama nyingine, kwa ambaye unaendelea kutizama na kuifuatia right now kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. So ni rasmi kusema Tanasha na Diamond Platnumz tayari, yeah, wamerudiana hivi. So tumwamshe Zari the Boss Lady ili tujue nini ambacho atakuwa amekifanya katika mazingira ambayo yeye anaweza kaa alikuwa anayapigia mstari katika kila ambacho kilikuwa kinazungumzwa back on the day, kwa ambao unaendelea kuitizama kupitia hapa kwenye YouTube. Wengine walikuwa nadhani kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, inawezekana Zari akawa amechukua maamuzi kama ya kufuta baadhi ya pics ambazo aliwahi kupiga na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz wakati ameenda Dar es Salaam pia, lakini for the love of the best moment Zari mpaka sasa hivi bado ameziacha hizo post licha kuwa maneno yote ambayo yanaonekana kuendelea kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii yakiendelea kuongea na kuonekana kuchukua nafasi yake kubwa zaidi. Kwa ambao unaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Yes, Diamond amevunja mwiko wake baada ya kumfollow Tanasha Donna Oketch. Tanasha pia amevunja mwiko baada ya kumfollow Diamond Platnumz, na ni kama mapenzi motomoto yameendelea kuchukua nafasi yake baada ya wote kutengeneza mazingira ya jambo lao kubwa sana ambalo linaonekana kuweza kufanyika kwenye mazingira fulani hivi ambayo yanaonekana, na kuna picha ambazo zinaonyesha pia kama familia wakiwa pamoja, Mama Dangote, Uncle Shamte pamoja na Tanasha Donna Oketch. Bado hatujajua nani akaanza kumpiga block mwenzie katika kile ambacho kinaonekana baada ya Zari kumpiga block, Mama Dangote pia kumchezesha block katika mazingira hayo. By the way, ni siku kadhaa nyuma tu zimepita tangu ambako Zari pamoja na Mama Dangote walikuwa wanapata time ya kuweza kuzungumza mambo mbalimbali kwenye comment section kwenye mazingira fulani hivi ya namna moja ama nyingine kwa kila ambacho kinaonekana. So kuna mashabiki ambao waliwahi kusema kwamba Zari kama anajitahidi zaidi kujipendekeza kwa mama mkwe katika kile ambako kilikuwa kinazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So boys, girls, kwa kile ambacho kinaonekana kuendelea kuwa nafasi yake hapa ni kama Tanasha na Diamond Platnumz Ni rasmi watakuwa wamerudiana na Diamond Platnumz amevunja mwiko wa kumfollow girlfriend wake kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, kama ambavyo yeye mara kadhaa aliwahi kuzungumza kwenye interview. Kawaida yake huwa follow wapenzi wake kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Dropisha comment yako hapo, usisahau kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare.